Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya vitu ambavyo vinafanywa na klabu ya soka ya Simba ni kuhakikisha kwamba wanafanya usajili makini, kwa sababu timu hiyo tunaweza kuona imeweza kufuzu hatua ya kucheza ile ligi ya mabingwa barani Afrika. Mabingwa wao mara tatu mfululizo wa ligi kuu nchini Tanzania, yaani Vodacom Premier League, tunaona kwa sasa wamefanikiwa kwenda kushiriki yale mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Moja kati ya vitu ambavyo klabu ya soka ya Simba inataka kufanya ni kufanya maboresho katika kikosi cha Simba, ambapo tunaona msemaji wa timu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Haji Manara aliweza kufunguka na kusema kwamba kila timu, japokuwa kuna wachezaji walifanya vizuri, kuna wachezaji wengine walikuwa wanafanya vibaya, basi timu yoyote ile ili ifanye vizuri, basi inahitajika kufanya usajili na kupunguza wachezaji, kwa sababu ukiangalia kwa sasa timu hiyo inaenda kushiriki mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika ambayo ni moja kati ya mashindano makubwa sana. Ukiangalia klabu ya soka Simba kwa sasa ni moja kati ya klabu kubwa, kwa hiyo inahitaji kuwa na wachezaji wakubwa wenye majina ambao wachezaji hao wataisaidia timu ya soka ya Simba kufanya vizuri katika klabu bingwa barani Afrika, katika ligi kuu nchini Tanzania, pia katika mashindano yale ya Azam Federation Cup, yani FA. Kwa hiyo siku ya leo tutaenda kuambia kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kitaweza kutumika katika msimu mpya wa mwaka 2020 2021, ambapo tunaona kikosi hiko ni moja kati ya kikosi ambacho kinaundwa na wachezaji wa Kitanzania pamoja na wachezaji wa kigeni ambao kuna watayari wapo katika kikosi cha Simba ambao wataendelea kubaki, pia kuna wengine wageni ambao wataongezwa katika kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba. Moja kwa moja basi tukienda kuanza, tunaenda kuambia kikosi cha kwanza. Golini kama kawaida basi atasimama Aishi Manula. Aishi Manula ni mchezaji wa Kitanzania ambaye kwa sasa ni moja kati ya magolikipa wanaofanya vizuri sana katika ligi kuu nchini Tanzania na timu ya soka ya taifa ama timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo kutokana na umahiri wake wa kudaka, tunaona mpaka sasa hivi ni moja kati ya magolikipa ambao wana clean sheet nyingi katika ligi kuu nchini Tanzania ambayo imemalizika katika msimu uliopita. Kwa hiyo kutokana na umahiri wake basi klabu ya soka ya Simba haitahitaji tena golikipa mwingine, labda watatafuta kipa namba 2 ambaye ataweza kusaidia na Aishi Manula, lakini kwa upande wa Simba basi Aishi Manula ndiye atakayekuwa golikipa namba 1 katika msimu mpya wa mwaka 2020 2021. Kwa upande wa fullback namba 2, yani mchezaji atakayeenda kucheza namba 2 ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe. Shomari Salum Kapombe ni mtoto kutokea kule Morogoro, ambapo mchezaji huyu tunaona ni moja kati ya wachezaji hatari sana kwa upande wa fullback namba 2, ambapo anapandisha mashambulizi pia anarudi kukaba. Tunaona kila akicheza katika ubavu wa namba 2 katika kikosi cha Simba, basi Simba huwa inafanya vizuri na pia anaweza kuassist, pia anaweza kushinda hata mwenyewe kwa sababu ni moja kati ya mabeki hatari sana, anapanda na kushuka, anafananishwa sana na Dani Alves. Kutokana na uwezo wake basi unavyoambiwa Shomari Salum Kapombe basi amejihakikishia namba ya kudumu katika kikosi kipya cha timu ya soka ya Simba. Kwa upande wa fullback namba 3 hapa ataenda kucheza kapteni msaidizi anayefahamika kwa jina la Shabalala. Shabalala ambapo jina lake halisi ni Mohamed Hussein ni moja kati ya mafullback hatari sana akiwa anacheza ubavu wa namba 3, ambapo tunaona beki huyu kwa sasa amekuwa akijizolea umaarufu kila kukicha kwa sababu anafanya vizuri katika upande wake, ambapo tunaona ni moja kati ya mabeki ambao wana skills nyingi, yani anaweza kuchezea mpira pia anapandisha na kushuka na anaweza kuzuia, anaweza kutengeneza nafasi za magoli. Kwa hiyo kutokana na umahiri wake mchezaji huyu anafahamika kwa jina la Mohamed Hussein Zimbwe ama Shabalala, basi amejihakikishia nafasi ya kudumu katika kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba katika msimu mpya wa mwaka 2020 2021. Kwa upande wa fullback namba 4 basi atacheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto ni moja kati ya wachezaji hatari sana akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga, ambapo hapo awali tuliona alihusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba, lakini mchezaji huyu kwa sasa unavyoambiwa tayari ameshaweza kumwaga wino wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Tunaona umahiri wake basi unamfanya kuwa captain katika kikosi cha Coastal. Pia tumeweza kumuona ameweza kuitwa katika kikosi cha Taifa Stars, yani kikosi cha timu ya soka ya Tanzania, ambapo tunaona ni moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wana umahiri mkubwa. Kwa unavyoambiwa ujio wake utaisaidia timu ya soka ya Simba kupata mlinzi mahiri ambaye ni Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye atacheza kama namba 4. Kwa upande wa namba 5 basi ataenda kucheza Pascal Serge Wawa. Pascal Serge Wawa tunamuona ni moja kati ya mabeki hatari sana na ni moja kati ya wachezaji ambao wanalipwa vizuri sana katika ligi kuu nchini Tanzania, akiwa ni raia wa Kigana. Tunamuona mchezaji huyu kwa sasa amekuwa ni moja kati ya wachezaji hatari sana, ambapo tunaona amehusishwa vikali sana kubakia katika klabu ya soka ya Simba. Pia yeye ana uzoefu na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, pia ana uzoefu na mashindano ya ligi kuu nchini Tanzania, na tunaona kiwango chake kwa msimu uliopita basi kilikuwa kizuri. Kwa hiyo unavyoambiwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Pascal Serge Wawa atakuwa na nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza ambacho kitakuwa ni kikosi teule ama kikosi cha maangamizi cha timu ya soka ya Simba. Kwa upande wa namba 6 atacheza Jonas Gerard Mkude. Jonas Gerard Mkude ni moja kati ya viungo ambao kwa sasa wanafanya vizuri katika safu ya viungo wa kuzuia, ambapo tunaona hapo awali alikuwa akicheza namba 8, lakini sasa hivi ameweza kuswichiwa ama ameweza kurudishwa kucheza namba 6. Hapana shaka basi unavyoambiwa Jonas Gerard Mkude ataendelea kuitumikia klabu ya soka Simba na ataweza kucheza namba 6. Kwa upande wa namba 7 basi atacheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone ni raia kutokea kule Msumbiji. Tunamwona mchezaji huyu ni mmoja kati ya wachezaji hatari sana kwa sasa katika ligi kuu nchini Tanzania. Ana udambwi udambwi fulani hivi ambao unapendezesha mpira. Kwa hiyo kutokana na kiwango chake basi unavyoambiwa mchezaji Luis Jose Miquissone kwa sasa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaisaidia sana timu ya soka ya Simba kupata matokeo uwanjani. Kwa hiyo kutokana na kiwango chake basi mchezaji huyu amejihakikishia namba ya kudumu katika kikosi cha kwanza cha Simba. Tunaona ni moja kati ya wachezaji ambao mabeki mara nyingi huwa wanamuogopa na ni moja kati ya wachezaji ambao wamechezewa rafu nyingi mpaka sasa hivi katika ligi kuu nchini Tanzania ambayo imeweza kumalizika katika mzunguko wa pili, kwa sababu yeye alijiunga na klabu ya soka Simba katika dirisha dogo. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji hatari kwa sasa unavyoambiwa, basi yeye atacheza namba 7. Namba 8 atacheza mchezaji kutokea kule katika nchi ya Zambia. Hapa tukienda kumwongelea mwamba wa Lusaka, yani Triple C ama Clatous Chota Chama Triple C. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wanafanya vizuri sana katika klabu ya soka Simba. Ni kiungo ambaye anajua kuchezesha mpira, ni kiungo ambaye anajua kushinda, ni kiungo ambaye anatoa pasi za mwisho, yani pasi za magoli. Kwa hiyo kutokana na umahiri wake unavyoambiwa mwamba wa Lusaka Chama basi amejihakikishia nafasi ya kudumu katika kikosi cha Simba. Watu wengi wanamkumbuka katika goli la Nkana ambalo alilisaidia kuipeleka Simba katika ligi katika hatua ya makundi katika klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2018 2019. Kwa hiyo kiungo huyu kila kukicha basi kiwango chake kinaongezeka. Kwa hiyo unavyoambiwa Clatous Chota Chama ni mmoja kati ya wachezaji ambao watakuwa katika kikosi cha timu ya soka ya Simba ambacho kitakuwa ni kikosi kipya ama kikosi cha mauaji. Huyo si mwingine alikuwa ni Chama ambaye atacheza namba 8. Namba 9 atacheza mchezaji wa Kigana anayefahamika kwa jina la Mike Sarpong. Mike Sarpong ni mmoja kati ya washambuliaji hatari sana. Tunaona mshambuliaji huyu kwa sasa ni mmoja kati ya washambuliaji ambao wanatetesi ama kuna tetesi kwamba tayari ameshaweza kusaini katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo mchezaji huyu ni raia kutokea kule Ghana, ambapo hapo awali alikuwa akicheza katika klabu ya Rayon Sports na kuweza kuvunja mkataba na timu hiyo, lakini tuliona alihusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Mwisho wa siku basi unavyoambiwa Simba wameweza kumpa mkataba wa miaka miwili na ameweza kununuliwa kwa shilingi milioni 173 za Kitanzania. Kwa hiyo kutokana na uzuri wake Mike Sarpong, kwa sababu tunaona alikuwa ni top scorer katika klabu ya Rayon Sports akicheza mechi 15 na kutoka na goli 13, ambapo tunaona kwa sasa amehusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka Simba. Kwa hiyo unapoambiwa mchezaji huyu wa Kigana mwenye sifa za Mario Balotelli basi atasimama pale mbele katika kikosi cha timu ya soka ya Simba kama namba 9. Namba 10 kuna tetesi kwamba atacheza mchezaji mashuhuri sana anayecheza katika klabu ya soka ya PAOK ya kule Uswizi. Lakini ukiachana hiyo basi unaambiwa mchezaji huyu anafahamika kwa jina la Amri Warda basi ni mmoja kati ya wachezaji ambao watakuwa katika kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba kama Simba wakifanikiwa kumnasa, kwa sababu Simba wameonyesha nia kubwa ya kumtaka mchukua kiungo huyu ambaye kwa sasa yuko huru, hana timu na nchi yake ni Misri. Tunaona ni mmoja kati ya viungo hatari sana katika safu ya kiungo, lakini yeye atacheza kama namba 10, yani mchezeshaji, na tunaona anafanya vizuri sana katika klabu ambazo anachezea. Pia katika nchi ya Misri tumeona ameweza kupewa nafasi ya kucheza.
Namba 11 atamalizia mchezaji wa Kigana anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Bernard Morrison hapo awali ni mchezaji wa Kigana, lakini mchezaji huyu alijiunga na klabu ya soka ya Yanga, lakini kulikuwa na mtafaruko wa hapa na pale, mchezaji huyu akihusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kutokana na tetesi hizo unaambiwa basi mchezaji Morrison tayari ameshaweza kusaini katika klabu ya soka ya Simba baada ya kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga, na unavyoambiwa atakuwa katika kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho tunaona kikosi hiko kitakuwa kinaundwa na wachezaji wengi sana wa kigeni. Ukiangalia wachezaji wa Kitanzania wapo kama wachezaji wanne, lakini wa kigeni wapo kama watano, wapo kama saba katika kikosi cha kwanza, ambapo wa Kitanzania ni Shomari Kapombe, Jonas Gerard Mkude, Mohamed Hussein, Bakari Nondo Mwamnyeto na kipa anayefahamika kwa jina la Aishi Manula, ambapo watakuwa ni watano, alafu wa kigeni watakuwa sita, yani Miquissone, Chama, Wawa, Amriwarda, Morrison na Sarpong. Lakini ukiachana issue hiyo ni kwamba kikosi hiko kitakuwa ni kikosi mauaji, ambapo kwa nje tutaona kutakuwa na wachezaji kama wakina Gerson Fraga, wakina Francis Kahata, wakina Miraji Athumani, kutakuwa na wakina watu kama wakina Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco ambao pia wanaweza kupata nafasi ya kuanza katika kikosi. Lakini hicho ndicho kikosi madhubuti ama kikosi mauaji cha timu ya soka ya Simba. Tudondoshe maoni yako kutokana na kikosi hiki. Je, unakiongelea vipi? Ni mchezaji gani anastahili kuanza, yupi astahili kuanza, na yupi anastahili kununuliwa, na yupi ambaye anastahili ama ni sehemu gani atakayofanyia maboresho? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Tunachokusihi tu ni usubscribe, usisahau comment, kulike na kushare video hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.